Ndugu wananchi, mwezi Disemba mwaka 1985 Baraza la Umoja wa Mataifa kupitia azimio namba 40/202 liliazimia kuwa kila Jumatatu ya kwanza ya mwezi Oktoba kila mwaka itakuwa ni siku maalum ya kuadhimisha masuala ya makazi duniani. Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa chini ya uratibu wa Shirika la Makazi Duniani, yani UN Habitat, huadhimisha siku hii kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutafakari hali ya makazi katika nchi na changamoto zake na kupanga mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo. Ndugu wananchi, dhumuni kubwa la maadhimisho hayo ni kutoa fursa kwa kila taifa, wananchi na wadau wengine wa makazi kutafakari kila mmoja kwa nafasi yake namna alivyoshiriki na atakavyoshiriki kuboresha hali ya makazi katika miji yetu. Tanzania kama nchi na kama jamii tunapaswa na tunao wajibu wa kujiandaa katika maisha ya kimji. Hii inatokana na ukweli kwamba maeneo yetu mengi ya miji yanazidi kuongezeka kwa ukubwa na idadi ya wakazi, wakati vijiji vinakuwa na kugeuka miji. Katika kuadhimisha siku ya makazi duniani kila mwaka, tunaongozwa na kauli mbiu mahususi inayotoa dhamira ya maadhimisho ya mwaka huo. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema, nyumba kwa wote, miji bora ya baadaye, yani housing for all, a better urban future. Kauli mbiu hii inatusaidia kufanya tafakari ya kina kuhusu upatikanaji wa nyumba nchini na hali ya makazi kwa wananchi wengi nchini. Ndugu wananchi, kigezo kimojawapo cha kuzingatia katika kuhakikisha watu wanapata nyumba bora ni uwezo wa watu kumudu gharama za nyumba bila kuathiri mahitaji mengine ya msingi kama vile chakula na mavazi. Ukuaji wa miji na ongezeko la watu kwa kasi ni jambo ambalo linaendelea duniani kote, hasa katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Ukuaji huo si jambo baya iwapo mikakati madhubuti itatumika kuigeuza fursa hiyo kuwa chachu katika ukuaji wa uchumi kwa nchi na kichocheo cha maendeleo ya kijamii, kisiasa, utafiti na mazingira. Ongezeko la haraka la idadi ya watu huongeza shinikizo kubwa la watu wengi kupata makazi na huduma za umma, kama inavyodhihirishwa na kasi kubwa ya makazi yasiyopangwa duniani kote. Inakadiriwa kuwa asilimia 70 mpaka 80 ya wakazi wa mijini wanaishi katika makazi haya yasiyopangwa. Ndugu wananchi, katika kutambua hali hii, Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 1995 ilitambua umuhimu wa makazi yasiyopangwa katika miji na kuelekeza kuwa maeneo yaliyo na makazi duni na yasiyopangwa hayatabomolewa, bali yataboreshwa na kupatiwa huduma muhimu za kijamii kupitia njia shirikishi, isipokuwa pale tu ambapo makazi hayo yapo katika maeneo hatarishi. Serikali imeendelea kuboresha makazi hayo kwa kurasimisha, ambapo jumla ya makazi 1,373,495 yameboreshwa na kutoa fursa za kuboresha makazi kwa wananchi katika kipindi cha miaka 5. Serikali ya awamu ya 5 imetilia mkazo sana masuala haya ya urasimishaji na uboreshaji wa makazi holela, na ndio maana tumewezesha katika miaka 5 hii ya awamu ya 5 kiasi cha makazi holela Milioni 1,373,495 ya wananchi yameboreshwa. Ndugu wananchi, ili kuwezesha upatikanaji wa nyumba kwa wananchi, serikali imetunga sheria mbalimbali kuwezesha upatikanaji wa nyumba. Sheria hizo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, sheria ya mikopo ya nyumba, yani Mortgage Financing Special Provisions Act ya mwaka 2008. Ya pili ni sheria ya miliki ya sehemu ya jengo, yani the Unit Titles Act ya 2008. Sheria ya miliki ya sehemu ya jengo ya mwaka 2008 inawezesha wananchi walionunua au wanaonunua nyumba ama sehemu ya jengo katika miradi ya ujenzi wa nyumba inayofanywa na waendelezaji miliki kumilikishwa sehemu aliyonunua na kupatiwa hati miliki. Licha ya hati hiyo kumpatia mwananchi usalama wa miliki yake, inamwezesha pia kutumia kwa matumizi mengine kama vile kuweka dhamana katika mikopo ya mabenki au dhamana kwa namna yoyote itakayomwezesha kumsaidia au kujijenga kiuchumi. Sehemu hii, sheria hii imehamasisha ujenzi shadidi, yani vertical development, umiliki wa nyumba na uboreshaji na ujenzi wa nyumba. Aidha, imesaidia uwekezaji katika sekta ya maendeleo ya nyumba. Ndugu wananchi, pamoja na kuanzishwa kwa sheria mbalimbali, serikali imeendelea kuanzisha mifuko mbalimbali katika kuwasaidia kuwezesha maendeleo ya sekta ya nyumba kama ifuatavyo. Moja, miradi wa mikopo ya nyumba, Housing Finance Project. Mradi huu uliwezesha kuanzishwa kwa Tanzania Mortgage Refinancing Company TMRC mwaka 2011. Chini ya mradi huu, mabenki na taasisi za fedha zimekuwa zikipatiwa mitaji kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba kupitia kampuni ya utoaji mikopo na hivyo kuimarisha upatikanaji wa mikopo kwa ajili ya ujenzi au ununuzi wa nyumba. Katika kipindi cha miaka mitano hii ya utawala wa serikali ya awamu ya tano, zoezi hili la utoaji wa mikopo limeimarishwa na hivyo mikopo yenye kiasi cha shilingi bilioni 438.58 imetolewa kwa wananchi wasiopungua 5460. B. Mfuko wa mikopo midogo midogo ya nyumba, Housing Microfinance Fund. Mfuko wa mikopo midogo midogo ya nyumba ulioanzishwa chini ya mradi wa mikopo ya nyumba mwaka 2015 na kuzipatia taasisi za fedha mtaji wa kukopesha wananchi wa kipato cha chini kwa ajili ya kujenga, kununua au kukarabati nyumba. Hadi sasa jumla ya taasisi 4 zinazotoa mikopo midogo midogo zimenufaika kwa kupewa mitaji yenye jumla ya shilingi bilioni 10 na zaidi ya wanachama 500 wa taasisi hizo wamenufaika na mikopo hiyo. Ndugu wananchi, serikali katika kukabiliana na changamoto zilizopo kuhusiana na suala la sekta ya nyumba na kuwezesha mazingira ya upatikanaji wa nyumba za gharama nafuu, imeandaa sera ya nyumba ambayo itabainisha changamoto zote na namna ya kuwezesha jamii kuwa na nyumba bora nchini. Sera hii itatoa dira ya uendelezaji wa sekta ya nyumba nchini, juhudi zitakazoelekezwa katika kubuni mbinu mbalimbali za kuwawezesha wananchi wa kipato cha chini kupata nyumba zilizo bora. Ndugu wananchi, Wizara ya Ardhi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kutekeleza miradi ya urasimishaji nchini kwa kutambua miliki hatua kwa hatua ili kuyawekea maeneo yenye makazi holela huduma za kiuchumi na kijamii kupitia mpango shirikishi. Aidha, miradi hii inaendelea katika miji mbalimbali nchini kwa lengo la kuboresha hali ya maisha ya makazi husika, kuimarisha usalama wa miliki na kupunguza umaskini. Zoezi hili itaboresha makazi ya wananchi kwa kuwa na uwezo wa kutumia rasilimali ardhi kwa kujiendeleza na kuboresha makazi yao. Zoezi hili la urasimishaji limepewa umuhimu wa juu kabisa katika serikali hii ya awamu ya tano, na katika serikali ya awamu ya tano halikufanyika zoezi lolote la ubomoaji eti kwa sababu tu watu wamejenga katika maeneo yasiyopangwa au kupimwa. Lakini msisitizo ni kwamba zoezi hili litatekelezwa tu la urasimishaji katika maeneo yasiyopangwa, yasiyopimwa, lakini yasiyo hatarishi. Maana yake ni kwamba urasimishaji hautafanyika katika maeneo hatarishi mahali popote mijini. Programu hii ya urasimishaji ambayo inaendelea kwa kasi sana katika awamu hii ya tano inalenga katika kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025, Mpango wa Taifa wa Maendeleo wa miaka mitano, yani wa 2016-17 hadi 2021, Ilani ya uchaguzi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi ya 2015-2020 na hii inayokuja ya 2020-2025 nayo imesisitiza zoezi hili la urasimishaji wa makazi kwa wananchi maskini waliojenga katika maeneo ambayo hayakupangwa na kupimwa, na imesisitiza kuto kuwabomolea wananchi hawa, ila warasimishwe na maeneo yao yaboreshwe kwa kupewa huduma muhimu za kijamii katika maeneo hayo ambayo hayako kwenye maeneo hatarishi. Lakini pia Sera ya Taifa ya Ardhi ya 1995, zoezi hili la urasimishaji pia linaendana sambamba na Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Makazi ya mwaka 2000 na Malengo ya Maendeleo Endelevu ya Umoja wa Mataifa 2030. Ndugu wananchi, wizara iko katika maandalizi ya kufanya sensa ya nyumba ili kutambua idadi kamili ya nyumba. Sensa hii itasaidia kubaini uhaba na hali ya nyumba nchini. Aidha, matokeo ya sensa hii yatasaidia katika kuandaa mipango mikakati ya maendeleo ya nyumba nchini. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia umuhimu wa nyumba kwa kila mtu, naziagiza ofisi za ardhi ambazo zimeanzishwa katika ofisi zote za mikoa. Serikali imeamua kuanzisha ofisi za ardhi kila mkoa ili kuwapunguzia wananchi mzigo wa gharama waliokuwa wanaupata katika kufata huduma mbalimbali za umilikishaji, usajili, upangaji na upimaji zilizokuwa zinatolewa kwenye kanda 8 tu katika nchi nzima. Kwa hiyo huduma zote za sekta ya ardhi zilizotajwa kisheria ambazo zilikuwa zinatakiwa zitolewe wizarani au kwenye kanda 8 sasa zinapatikana katika ofisi za mikoa yote 26. Haya ni maelekezo ya serikali, ni maelekezo maalum ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu hii ya tano, ambaye aliagiza lazima Wizara ya Ardhi ifungue ofisi katika mikoa hii ili kuwaondolea kero, kupunguza migogoro ya ardhi na pia kuongeza ufanisi katika zoezi la upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi nchini, lakini pia katika kuboresha makazi kupitia zoezi hili la urasimishaji la wananchi katika miji yetu. Kwa hiyo, kwa kuzingatia umuhimu wa nyumba kwa kila mtu, narudia tena kuziagiza ofisi za ardhi mikoa yote pamoja na mamlaka za upangaji kusimamia kikamilifu zoezi la utambuzi, upangaji, upimaji na umilikishaji wa makazi kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyotolewa ili kila mwananchi mwenye kiwanja na nyumba sehemu zinazokubalika kisheria aweze kumilikishwa, isipokuwa wale tu wanaoishi katika maeneo yasiyokubalika kisheria. Lakini wale wote ambao wanaishi katika maeneo yanayotambulika kisheria, serikali inatoa msisitizo wananchi hawa au kwa kurasimishwa au kwa kumilikishwa, lazima zoezi la umilikishaji lifanywe kwa kasi ili kulinda na kuwapa wananchi miliki salama zaidi ya ardhi zao. Aidha, Ili kuweka mazingira ya nyumba kuwa bora na ya kuvutia, ni wajibu wa kila mwananchi kuzingatia kanuni ya kuchangia sehemu ya ardhi yake kwa ajili ya huduma za kijamii katika maeneo yanayorasimishwa. Nachukua fursa hii kuzitaka halmashauri zote nchini kuwapatia waendelezaji miliki huduma wanazozihitaji kama kuainisha maeneo yaliyoiva kimpango miji, kuandaa mipango ya uendelezaji miji, kupima viwanja na kuweka miundombinu. Halmashauri pia zinapaswa kutoa hati za ardhi na vibali vya ujenzi kwa wakati. Mheshimiwa Rais ameelekeza zoezi la utoaji wa vibali vya ujenzi lisiwe na mizengwe, na ndio maana serikali imerekebisha taratibu na sheria iliyokuwa inawataka waheshimiwa madiwani ndio watoe vibali vya ujenzi kwenye miji. Kwa sasa wanaotakiwa kutoa vibali vya ujenzi ni wataalam tu, wataalam wa sekta zinazohusika katika halmashauri, na kwa lengo la kwamba zoezi la ujenzi liende kwa kasi zaidi, urasimu upungue na mianya ya rushwa iweze kuzibwa kwa utaratibu huu. Kwa hiyo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba zoezi la utoaji wa vibali lisiwacheleweshe wananchi katika ujenzi na kuwaingiza gharama mbalimbali ambazo wanazipata kutokana na kusubiria vibali. Na zoezi hili lilishaelekezwa popote pale katika halmashauri, vibali visizidi siku 7. Tangu mwananchi amewasilisha maombi, vibali vya ujenzi ndani ya siku 7 viwe vimeshatolewa kwa mwananchi anayehusika. Kila halmashauri inapaswa kutimiza jukumu lake la msingi la kusimamia na kukagua utekelezaji wa miradi ya ujenzi katika miji yao. Ili kuwa na ufanisi katika kuweka huduma za kijamii kama vile barabara, maji, umeme na maeneo ya umma, lazima kuwepo na utaratibu thabiti wa ushirikishwaji wa taasisi kwa pamoja katika upangaji wa maeneo ya mijini. Wizara na mamlaka ya upangaji inapopanga mipango au inapotengeneza master plan za uendelezaji wa miji yao, lazima kushirikisha taasisi ambazo zinahusika na utoaji wa huduma za msingi katika miji yetu mbalimbali. Taasisi hizo ambazo lazima zishirikishwe katika utayarishaji wa master plan na mipango ya miji yetu ni kama vile TANESCO, TARURA, TANROADS, Wizara za Maji, Afya, Ofisi za Rais TAMISEMI na taasisi zote ambazo zimekuwa zinasaidia katika kuandaa na kusimamia miundombinu kwa ajili ya ukuaji na uendelezaji wa miji yetu. Ndugu wananchi, katika kukabiliana na changamoto za kifedha za kutekeleza matakwa ya kisera, wizara inatarajia kuanzisha mfuko wa kuboresha makazi na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu ambao una lengo la kuwawezesha wananchi wa kipato cha chini kupata nyumba bora za gharama nafuu za kununua au kupanga. Mfuko huu unatarajiwa kuanzishwa kwa kutumia tengeo la bajeti ya serikali na unatarajiwa kujiendesha kwa kutumia vyanzo vingine vya mapato vikiwemo riba kutokana na mikopo itakayotolewa kwa wananchi na taasisi zinazoshughulisha na maendeleo ya nyumba na michango kutoka kwa wazalishaji na wauzaji wa vifaa vya ujenzi nchini. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya nyumba kwa wote, miji bora ya baadaye, inawezekana iwapo kila mmoja wetu kwa nafasi yake akitimiza wajibu wake kikamilifu, na kama jamii ya Watanzania tukiunganisha nguvu zetu kwa pamoja, tutawezesha upatikanaji wa nyumba kwa wote na kuwa na miji bora baadaye. Niwatakie siku njema ya maadhimisho yenye tija ya siku ya makazi duniani. Nyumba kwa wote, miji bora ya baadaye. Mungu ibariki Tanzania.